Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanzisha mpango wa kuwapa vijana mikopo ya kununua pikipiki ili kujiendeleza kibiashara na kubuni nafasi za ajira. Gavana wa kaunti hiyo John Lonyangapuo amesema ni hatua inayolenga kupunguza uhalifu miongoni mwa vijana katika eneo hilo, kwani serikali yake inalenga vijana 16,000. Amesema serikali ya kaunti itatoa ardhi kwa wawekezaji wanaolenga kuanzisha biashara zao katika kaunti hiyo, akiwa na malengo ya kutafuta nafasi za kazi kwa vijana.
Nimkaribishe Waziri Kitelewuyan. Moja.
Mtu mwenye ako na pesa mingi idle in the Republic of Kenya, bilioni 2, bilioni 10, bilioni 30, na utaki kukufa kabla hujatumia. Kimbia West Pokot nikuonyeshe mahali utaweka biashara yako kubwa kubwa sana, alafu watu yangu wanaajiriwa, si ndio? Ukitaka kulima eka 1,000, just come and see me, na tunaona pesa ndio hii. Tutaongea na wazee huko, unalimia hao shamba yao kwanza, ndio ulime yako, na utakuwa unanuaje mahindi yao kama vile ya Lodakari ile ya Weiwei hapo, and so on and so on. Nataka kasa Huria ifunguliwe huko pia itafunguliwa, and so on and so on. Hata Kapenguria hii. Na nilisema tutaweka the biggest milling plant. Sasa nimeanza na ya maziwa kubwa.
Mtazamaji.